Nini? Na nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa mtazamaji leo ni kuhusiana na masuala ya siasa. Lowassa anika vipaumbele vyake, asema atatoa elimu bure ngazi zote, kuimarisha kilimo. Sumaye asema mtu umri ukienda afya huwa mgogoro. Mwakyembe aendelea kutoa siri za Richmond. Samia aahidi viwanda hospitali Singida. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili. Gazeti la Mzalendo, habari kubwa hapa ikiandika rekodi ya Dr. Magufuli da ya mshinda Lowassa, na hapa habari picha ikimwonyesha Dr. John Magufuli akihutubia wakazi wa mji wa Njombe. Dr. Magufuli asema nitaendesha nchi kisayansi, ufisadi no. Hospitali ya Abdallah Mzee yaboreshwa huko Pemba, lakini kamati kuu maalum Zanzibar kukutana leo. Gazeti la Nipashe lenye habari kubwa likiandika daa ya zizima, na hapa habari picha ikimwonyesha mgombea urais kupitia Chadema Edward Lowassa akizungumza katika uzinduzi wa mkutano wa kampeni za urais wa ubunge pamoja na udiwani kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Magufuli kuunda jeshi kupambana na ujambazi. Gazeti la Tanzania Daima limepambwa na picha kubwa hapa likiwa na maandishi du, na hawa ni wafuasi ambao walifika kusikiliza uzinduzi wa kampeni hapo jana wa Ukawa. Gazeti la Majira Jumapili lenyewe likiandika uzinduzi kampeni za Ukawa pametapika, na hapa mgombea kupitia Ukawa Edward Lowassa akizungumza na wanachama ama wafuasi waliofika kusikiliza jana uzinduzi huo. Dr. Magufuli asema urais haujaribiwi, atoa hoja nzito. Lusinde amshambulia Lowassa. Gazeti la Jambo Leo nalo likiwa linapambwa hapa na habari picha za wagombea wawili, ikiwa na ya Dr. John Magufuli pamoja na ya mgombea kupitia Ukawa Edward Lowassa, na hapa likiwa na maandishi katikati, Magufuli asema mafisadi wanakimbia CCM, mgombea mwenza kujenga kiwanda cha alizeti huko Singida. Lowassa aomba kura za mahaba uchaguzi ujao, atumia dakika 10 kuhutubia, adai hotuba yake ipo mtandaoni. Hili ni gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Sunday News nalo likiwa na habari hiyo ya Ukawa kuzindua kampeni, na kile gazeti hili la The Guardian nalo likiwa lina habari hiyo ya kuzindua kampeni, na hapa likimwonyesha wakati akiwa akimwaga sera zake kwa wananchi waliofika kushuhudia. Magufuli asema hatakuwa na urafiki na mafisadi. Tuangazie basi kwa michezo haraka haraka. Gazeti la Sports Leo likiandika Pluijm mwamkaanga Andrew Coutinho, lakini Simba kimeeleweka ya msajili yule Mrundi aliyewakuna mashabiki. Chelsea Liverpool majanga, Arsenal Man City zafanya kweli. Na katika gazeti la Dimba, Ndayisenga arudishwa kikosini Simba. Vita vya First 11 ya kolea Yanga, Coutinho Mateo waanza kufanya yao. Arsenal yang'ara Liver, Chelsea chali. Haya ni kwa muktasari tu dondoo za magazeti, lakini kuna awamu ya pili ya dondoo za magazeti.